Bana, kama nilivyowaambia jicho langu lipo nyanya sana na leo nipo madhabahuni hapa. Wanasema nini? Madhabahuni. Hapa nipo madhabahuni, nimemfuma blaza hapa. Afu ana tangawizi. Ogopa sana watu ambao wanaotumia tangawizi kwa sasa hivi. Blaza vipi? Uko poa?
Poa mwanangu.
Unaitwa nani kwanza?
Fresh kabisa. D-Voice wa Kempo hapa.
Nikuite nani?
D-Voice wa Kempo.
Blaza anajiita D Voice. Sisi tunamfahamu D Voice wa Dar es Salaam. Hiyo kitu ipoje hapo bro?
Ya, nikisema uniite D-Voice wa Kempo maanake kuna D-Voice wa Dar es Salaam na kuna D-Voice wa Kempo.
Kabisa.
Ya.
Bana, huyu jamaa anapiga tangawizi kwenye madhabahu ya Bwana Yesu. Sasa na mimi nimemfuma hapa hapa, tunafanyia hapa hapa yani. Bana, sasa bro, wewe ulialikwa kwenye sherehe kama nani yani?
Yaani hapa nimealikwa kwenye sherehe tuseme kama mshiriki tu fulani yani. Na sijaalikwa kama mtu fulani na pengine wamenialika kama D-Voice yani.
Wote wengi sana walijua kwamba hii sherehe hapa inawahusu tu wasiojiweza na walengwa. Vipi na wewe ni mlengwa bro, tuambie.
Ah, mimi sio mlengwa ila ni msapoti.
Ni support.
Ya.
Kwa hiyo wewe ulitoa shilingi ngapi kwa walengwa?
Ya, nikisema niseme kwenye media labda watu wengine ambao hawakuona jinsi nilivyotoa live wanaweza kusema najiproud kwenye media.
Kabisa.
Ya, vitu kama hivyo.
Au nani ambaye aliyekuja kuunga kwenye hii sherehe hapa kwanza? Aliyekuunganisha na hii connection nani?
Aliyeniunganisha ni mshikaji wangu anaitwa Champion Boy. Ya, ndio mtu mmoja wapo aliyeniunganisha kwenye sherehe. Nikasema hawa so isiwe kesi mwanangu. Watu support ndugu zetu. Ya, tukaona tu support ndugu zetu kama hivyo.
Asante sana. Bana, huu hapa anaitwa D Voice. Naona pembeni yangu kuna mtu hapa anatakataka aongee. Aongee na Roni Nyombinyo. Sasa blaza vipi kwanza?
Ya poa.
Uko poa?
Ya.
Blaza unaitwa nani? Nikuite nani?
Champion boy, boy wa familia so poa.
Champion?
Champion boy, boy wa familia so poa.
Bana, umeme umeenda, msijali, sisi tunaendelea hivi hivi. Usishangae umeme umeenda. Hapa tupo kwenye kanisa. Sasa blaza, hii sherehe kwanza wewe ulipokeaje kwanza?
Ya, mi sherehe nilipokea sawa kabisa, sherehe ilikuwa poa. Ya hapo, afu mnyama mwingi kwenye sherehe. Ya kitu kama hicho.
Asante sana. Namuona brother D Voice, ile tangawizi ipoje wewe unaionaje? Mimi na suspect.
Ya, mimi mwenyewe hapa hivi nashangaa kwenye madhabahu D Voice analeta tangawizi. Yaani madhabahu na nani na tangawizi pale mix sense ya viendani.
Afya ndani.
Ya hapo.
Na wewe unashakia ile tangawizi.
Yaani bila ishakia wewe mna gini, sio vijana kambini. Bila mizigo hapo mambo hayaendi.
Bana, umeme tena umerejea kama kawa. Tunaendelea kupiga vitu vyetu. Brother, sasa mimi nataka nijue kwanza. Hii sherehe hapa ilikuwa nawalenga sana wale wasiojiweza na wale ambao wanatembea wana miguu vizuri.
Ya.
Hiyo kitu wewe unasemaje brother yangu, tuambie kwanza.
Ya hicho kitu kiko sawa kwanza, maana mimi ni mtu ambaye nimekomaa.
Kwa sawa. Kwa hiyo na wewe ni mlemavu
Amna, mimi niko sawa. Mimi sio mlemavu, niko poa kabisa.
usiojiweza.
Mimi niko, yani mimi niko poa kabisa, mimi sio yatima bro.
Yatima. Hawajampoteza baba na mama.
Amna, bado wapo sana.
Na wametoa zawadi gani humu ndani brother yangu wewe, kwa sababu wewe ndio umeshuhudia mwanzo mwisho.
Mi zawadi ambayo nimetoa hapa ni watolea shilingi 15,000 kwa support jamaa zangu, ya kitu kama hicho.
Na ukuwa support hata umoja wa marafiki.
Amna.
Au umewachukia sana bro?
Mimi sijachukia hadi nifike hapa mimi niwapenda kwanza.
Umekula nini hapa? Ulikula kitu gani hapa?
Mimi nimetumia tu nyama, wala sijakula kabisa.
Nyama. Wali haujakula.
Ya hapo.
Bana, safi sana. Tunapenda sana blaza alivyoongea. Sasa mimi hapa hii tangawizi nina mashaka nayo bro. Tuambie kwanza hiyo tangawizi na nini, kwa sababu hii sio rangi kamili ya tangawizi.
Ya, nashukuru sana bana kwa kuniuliza swali kama na hiyo kwanza.
Tuone.
Kwa mfano, ukiniuliza kwenye tangawizi kuna kitu gani, mimi mwenyewe sikuwa kwenye industry kule. Ya, ukiniuliza hiyo swali hapo hata mimi mwenyewe nitashindwa kujibu.
Mimi naona tangawizi inageuka rangi blaza.
Ya, ukisema inageuka rangi unaona kwenye cover ya nje, ila kwa ndani hujaona fresh.
Naweza nikatumia kidogo.
Ya, nikisema kwa ukweli hapa naweza nikaongea ni tangawizi na ni tangawizi kweli, haijachangwa na kitu maji wala pombe.
Kabisa.
Hii ni tangawizi.
Blaza hapa anajishakia, kwa hiyo anasema kwamba hii ni pombe. Hii hapa ni pombe blaza, unapiga pombe blaza, sio tangawizi. Tuambie ukweli.
Safi, nashukuru sana bana kwa kusisitiza kitu ambacho haujakitumia na hujakishuhudia. Ni vizuri sana.
Bwana D Voice anakunywa tangawizi tu, chape wote hii ni tangawizi wanangu.
Hii hapa tangawizi wanangu, ila msijali na mshikaji hapa, si unajua vitu vingine ni vitu vya kunani vya kuangushana, ni si unajua. Ila hii hapa tangawizi ndugu zanguni hapa.
Hapana, sio yetu ni kuangusha. Hii hapo ni tangawizi.
Watu ambao wananitazama hapa tangawizi.
Asante sana D Voice, nataka niongee na wewe kitu kimoja blaza. Nataka kale kajibu kale ambako mlikosea humu ndani. Sawa? Mimi nakataka sasa. Walisema kwamba mama yako na mke wako nani ambaye anabeba mimba yako?
Mke wangu hapo hapo na kujibu chapu kama mwanafunzi ambaye anasoma huko chuo cha chini huko.
Anabebaje sasa mimba yako?
Nani? Mke wangu.
Mke wako ehe.
Sasa kipindi wewe unabebesha mke wako mimba wewe.
Wanakuuliza hii mimba nani? Si ya kwangu mimi, itakuwa babangu vipi au mamangu?
Ile ya mama yako naye atasemaje?
Ile ni ya babangu.
Nasema ile ya mama yako mimi atasemaje? Mimi naongea na wewe, siongee na baba yako.
Ha? Ila ya nani?
Ya mama yako ile ambayo anayo ile.
Ila mamangu atasema na babangu, sio yangu.
Kwa hiyo kipindi kile Kipindi kile Sio babako blaza, hapo Bana, kama unajua jibu dondosha comment hapo tutakudaka.
ni ya babangu. ni ya babangu. Babangu.
Alafu kwa wale ambao wanafiki ambao wanaofuatilia Baba Lao TV waliloku account yetu wakailoku. Lakini sasa hivi tuliwafuatilia tukawajua. Na sasa hivi account yetu ipo free, tukiposti kitu kinaenda yani. Bana, endelea kufuatilia Baba Lao TV na leo nilikuwa na brother hapa, nilimfama, sijamfama. Nilimfuma kwenye sherehe hii hapa ya Umoja Marafiki. Bana, kwa support yenu tutaendelea zaidi na zaidi. Brother, neno moja la mwisho kwa Baba Lao TV na
Ya, Baba Lao TV kwanza mimi naipenda sana, afu naomba watu wazidi kuifuatilia sana, wa subscribe, wa share kila kitu afu nyama.
Bana, usisahau kugonga hicho kikengele hapo. Mimi sitosema sana. Brother ameshamaliza.